What shall I say unto the Lord? All I have to say is thank you, Lord. What shall I say unto my Father? It's all I have to say is
Ukitaka kufanikiwa, Isaya 6:1. Ile siku alikufa Uzia, Isaya akasema nikaona Mungu. Ile siku alikufa mfalme Uzia, mfalme Uzia alikuwa ni adui wa Isaya. Sembuse maadui zako, alafu listen to me, ili ufanikiwe adui lazima aondolewe mbele yako. Kuna mtu hajanielewa hapa? Ili utoboe lazima adui aondolewe mbele yako ndio ufanikiwe. No successful. Wangapi wananielewa hapa? No prosper kama adui yako ako mbele yako. Kama ako mbele yako, usitafute kufanikiwa, hautatoboa. Lakini akiondolewa ndio baraka itakutafuta. Aya kalabakadara reteya. Wangapi wangesema amen? Nasema akiondolewa tu ndio baraka inakutafuta. Sema baraka, ukuje unitafute. Palia Yesu makofi yako ya kule. Wangapi wanataka baraka? Unakaa tu. Listen, acha kukaa bahati mbaya hapa duniani. Hapa duniani hatukai bahati mbaya. Tunakaa, tunakula mema na kule mbinguni tunalisi uzima. Sema amen. Acha kuishi ishi tu kama umekuja hapa umezaliwa bahati mbaya. Huku tunaishi kibabe na tunaishi kwa lazima. Kuna mtu hajanielewa hapa? Angalia jirani yako. Tunaishi kibabe na tunaishi kwa lazima. Usipoishi kibabe na kwa lazima, hakuna kubarikiwa. Hata Mungu tunamtafuta kibabe, ndio maana tumekaa hapa. Angalia mtu. Mungu mwenyewe anatafuta kibabe. Wewe ungeacha shughuli zako ukuje ukokaa hapa. Nani kakudanganya? Ni kibabe hiyo, ni ubabe kwamba naacha kulima shamba naenda kukaa kanisani kumtafuta huyo Mungu ninayesikia atapatikana. Kuna mtu hajapiga makofi kwa Yesu? Umeelewa vizuri? Usipotafuta maisha kibabe, ukiambatana na Mungu wa wababe, huwezi fanikiwa. Unajua kama Mungu ni mbabe? Nani anaamini Mungu ni mbabe? Kuna mtu hapa anakaa tu ajui Mungu wao ni mbabe. Ukisikia hao, nimesikia mtu mmoja amesema, kwani yule brother Sharon anakaa ni mbabe? Yes. Na mimi napendaka, ndio maana siku hizi nataka tuwe hewani na natamani zile vitu naongea yote irushwe. Msikatekate wale watu wa media, msikatekate maneno yangu. Msijaribu yote. Wasikie tu ni huyu jamaa ni mjinga ama ako na akili. Nimeokota ka kitu nitaishi nayo kwa maisha.
Amen.
Maana ukisikia saa hii tunataka tukuletee Mungu ambayo ni Mungu mbabe, si yule kamungu wako mdhaifu maganga ambayo mzee alienda akakuta amekufa. Mzee akaona sasa nitafute Mungu mbabe kuliko mganga.
Amen. Amen. Amen.
Mzee alienda kwa mganga wa kwanza akakuta naye ameenda. Akaenda kwa wa pili akakuta amekufa. Akaenda kwa watatu akakuta amekufa. Akaenda kwa nne akakuta naye ameenda. Hey, akasikia habari yangu akasema, nipelekeni nimwambie huyo mhubiri aniombee sala ya toba na anifike mbinguni vizuri. Maana naona masaa ya kuisha hakuna. Alipokuja nikamwambia hatuendi mbinguni haraka. Tunairisha kifo na tunaendelea kuishi kibabe huko huko.
Amen. Amen.
Ni kuishi kibabe. Tati, usijaribu kuishi hapa kilaini laini hapa. Utakanyagwa. Watakukanyaga. Watakukanyaga. Utakuwa zuria ya kuvuta viatu. Acha hiyo. Hawajapiga makofi hawa, kuna wale. Ishi kibabe. Ukitaka kuwa mwanaume ama mwanamke hodari kwa area ya kwenu, ishi kibabe, usiguswe, usisongelewe. Na waonyeshe, show people, waonyeshe watu kwamba wewe ni mwanamke mbabe, si unakaa tu. Ndio Unakuta mwanamke zingine unakanyagwa kanyagwa tu na wanawake wenzako. Kwani wewe una uwezo wa kukanyaga? Kanyaga! Na mbinguni unaenda. I remember miaka imepita, miaka 80 na kwenye 89 hivi. Tukipigana na mtu shuleni, nikija kusema nimepigwa, mzee ananiambia hebu kuja, kuja. Niangalie. Mimi nikifikiri anaangalia ndio ananifinya vizuri. Unajua aliniambiaje? Kwani hauna mkono wa kupiga? Kwani mwanaume gani? Ukipigwa pia.